Madereva bodaboda, madereva bajaji na wengine ambao wako Chipaka ambao walikuwa wanaitwa zamani wapiga debe, nilikuwa nimeshawabadilisha majina yao nikawaita hawa ni madereva, ni maafisa usafirishaji pale Chipaka, Sogea pamoja na Mpemba. Ninawapongeza sana kwa umoja na mshikamano mnaoonyesha kwenye chama hiki. Lakini pia ndugu zangu wana wa Tunduma, nataka nizungumze haraka mambo ya msingi sana. Ni kweli CCM walisema kwamba majimbo yote ambayo yanaongozwa na wapinzani hakuna maendeleo, lakini nyinyi wana Tunduma mmekuwa mashahidi kwamba Chama cha Mapinduzi hakiko kwa ajili ya wananchi, kiko kwa ajili ya matumbo ya watu. Na ninatoa takwimu ambazo zitakuwa ni za kweli kabisa. Hebu angalieni ndugu zangu, wana wa Tunduma. Mmeona miradi mbalimbali inajengwa kwenye mji wa Tunduma. Tukianza na eneo la sekondari ya TC pale Maporomoko, imejengwa shule ile pale, na mkiona viongozi wenu wanaokuja, viongozi wa CCM wanaokuja kufanya mkutano hapa, pamoja na viongozi ambao walipitwa bila kupingwa, wanasema wamefanya maendeleo makubwa. Nataka niwape siri moja. Pesa zinazojenga miradi mbalimbali yakiwemo mashule, vituo vya afya ni fedha ambazo zililetwa kwa sababu ya COVID-19, kwa sababu ya ugonjwa uliokuwepo ulioingia katika dunia hii, na Tanzania tulikuwa na ugonjwa huo. Kwa hiyo tulipewa trilioni 1 na bilioni 300, na baadaye fedha zile zikagawanywa katika nchi yetu na miradi hiyo ikaanza kujengwa. Lakini kilichotokea ni mambo ya ajabu sana kwa wasimamizi wetu ambao walipita bila kupingwa na wakapewa mamlaka ya kusimamia pesa hizo. Peke yake hapo Tunduma TC peke yake zimeliwa fedha milioni 362 ambazo zimeliwa. Ukaguzi umefanyika na mambo yako wazi, lakini hakuna hata mmoja aliyechukuliwa hatua. Haya yametokea kwenye mji wa Tunduma, hiyo ni shule moja peke yake. Lakini pia mkienda kwenye mradi ambao unajengwa sasa hivi, soko la Machinga, mliona kabisa walituletea ramani kwamba soko lile litajengwa kama soko ambalo limejengwa Dodoma, lakini leo wanajenga magofu, utafikiri mahame ya Sultani Said Saidi kule Zanzibar. Wanatuambia kwamba hili ndio soko la Machinga. Jana mkuu wa mkoa amefika pale, amekwenda kukagua, amewachukua zaidi ya watu watano na sasa hivi wako ndani, na wengine wengi wanatakiwa kujibu, ni pamoja na madiwani wenu kwenye mji wa Tunduma ambao walipita bila kupingwa, wameshindwa kusimamia fedha hizo. Kwa hiyo nataka niwaambie, hiyo ni miradi michache sana ambayo nataka niwaambie. Lakini pia mkienda kwenye kituo cha afya Chipaka, kuna fedha zimeliwa, fedha nyingi karibuni milioni 60 zimeliwa pale. Mkienda kwenye kituo cha afya pale Chiwezi, fedha zimeliwa karibuni milioni 75, na maeneo mengine fedha zimeliwa za wananchi. Hao madiwani mnaowaita madiwani wamekwenda kule wakitaka kuinua midomo yao, DC anawaambia mlichaguliwa na nani? Si mmeletwa na serikali nyinyi? Kaa pembeni, kaa kimya, wanaendelea kutafuna fedha. Kwa hiyo sio madiwani ambao wanawakilisha wananchi. Hawa madiwani wapo kwa ajili ya matumbo wao, lakini pia wajibu wao wameshindwa kuufanya kwa sababu hawakuchaguliwa na wananchi na hawana uchungu na wananchi wa mji wa Tunduma. Diwani ni mmoja tu ambaye tunamsikia anazungumza kwenye vikao. Mama Mwandusu, mke wa Mwandusu, yule mama mjane, anazungumza kwenye vikao, amekwenda kuibua ufisadi wa milioni 380. Mwenyekiti wa halmashauri anaunguruma tu, utafikiri tumbili, amekaa na unguruma tu, weka chini, sikuelewi. Diwani anaibua ufisadi umefanyika, na namshukuru sana kwa sababu jana imeonekana mkuu wa mkoa amekwenda kuhakikisha kwamba milioni 411 zilizokuwa zimepelekwa pale hazijatumika na zimeliwa, na ameamuru wananchi wao, kamati zote ambazo zilikuwa pale pamoja na watumishi wa umma wakamatwe waweke ndani, na jana wamepelekwa ndani. Na tunahitaji miradi yote kwenye mji wa Tunduma ikaguliwe, na tunasema ikaguliwe kwa sababu tunajua miradi yote kuna ufisadi wa kupitiliza. Ndugu zangu, mmeona stendi iliyojengwa Mpemba pale ilitengewa bilioni 1 na milioni 600, lakini kati ya fedha hizo angalieni kazi iliyofanyika, wamejenga bloko moja tu ya nyumba pale, lakini pia wamekwenda kumimina zege kipande cha robo ambapo ilipasha wamimine stendi nzima, wamemaliza bilioni 1 milioni 600.
Wanasema kwamba wanawakilisha wananchi.
Alafu halmashauri wanawakilisha wananchi gani? Kwa hiyo hii miradi yote inahitajika kukaguliwa kwenye mji wa Tunduma.
Na ninamwambia mkuu wa mkoa, kwa jinsi ambavyo nimemwangalia jana alivyokuwa mkali, tunataka awe mkali zaidi, na hawa watu wapelekwe polisi, wapelekwe mahakamani, washtakiwe kama watu wengine, lakini pia miradi kaguliwe na taarifa zitolewe kwenye mji wa Tunduma, hatua zilizochukuliwa. Na wasipofanya hivyo, tutaitisha maandamano kwenye mji wa Tunduma kupinga ufisadi unaoendelea kwenye mji wa Tunduma, kuhakikisha kwamba fedha za maendeleo za walipa kodi wa mji wa Tunduma zinazoletwa hapa ziweze kufanya kazi kama inavyotakiwa. Kwa hiyo tunataka matumizi ya fedha hizi, mkuu wa mkoa, kuhakikisha kwamba miradi yote ambayo imejengwa kwenye mji wa Tunduma inakwenda kukaguliwa na fedha hizo zinarejeshwa. Lakini pia ndugu zangu wananchi wa mji wa Tunduma, mmesikia taarifa za mkaguzi mkuu wa serikali CAG katika nchi hii. Kuna ufisadi wa kupitiliza ambao umeenda kuonekana, na ufisadi huu ambao umeonekana baada ya ukaguzi ule, tunaona hatua za kisheria hazijachukuliwa kwa mtu hata mmoja. Tunamtaka Mheshimiwa Rais achukue hatua haraka iwezekanavyo kuhakikisha kwamba watu wote walioiba fedha hizi waweze kuchukuliwa hatua. Na Tunduma nimeshangaa sana wamepata hati safi, lakini hati safi waliopata nataka niwasomee kidogo, muangalie ufisadi uliotokea pamoja na ukaguzi uliofanyika. Nataka niwasomee ufisadi uliotokea. Ndugu zangu wana wa Tunduma, ukienda kuangalia ufisadi ambao umetokea kwenye mji wa Tunduma baada ya ukaguzi wa CAG, hakuna, wanasema kwamba halmashauri ya mji wa Tunduma ilifanya malipo bila risiti milioni 181 hazieleweki, hawakutoa risiti kwa mtu yeyote. Tafsiri yake ni kwamba kama risiti hazikutolewa, ina maana hizi fedha zimeliwa na wajanja katika maeneo ya mji wa Tunduma. Ndio tafsiri yenyewe, si ndio jamani? Leo wananchi wa mji wa Tunduma, wafanyabiashara mbalimbali wakishindwa kutoa risiti ya shilingi 500 wanakamatwa na TRA, wanalipishwa zaidi ya milioni 4. Leo hii tunashangaa milioni 188 na 81 na laki 2 na 19,000 zimeliwa, hakuna mtu yeyote aliyechukuliwa hatua. Lakini pia kuna manunuzi ya bila hati ambayo yalifanyika kwenye mji wa Tunduma, madiwani wanasinzia, ilitumika milioni 123,643,800. Fedha hizi zimeliwa na hakuna mtu yeyote aliyekamatwa. Lakini kuna fedha milioni 165, fedha hizi zimenunua magari, magari hayo mpaka leo hayajafika kwenye mji wa Tunduma, madiwani wanasinzia kwenye vikao pamoja na mbunge wao. Lakini pia kuna fedha ambazo zimeliwa kwenye mji wa Tunduma, karibuni milioni 60 amekwenda kulipwa mkandarasi. Yaani wamemchukua mkandarasi au local fundis ambaye anakwenda kujenga soko la machinga, yaani wanakwenda kumuonyesha kwamba eneo hili ndio tutakapojenga soko, alafu akachukua milioni 60 wakamkabidhi. Hivi kweli hiyo ni akili au ni matope? Kwa hiyo haya ndiyo wanayoyafanya. Kwa hiyo ndugu zangu wana wa Tunduma, ninataka kusema kutokana na muda kuwa mchache, ninachotaka kuambia, nataka kuachia jambo moja tu, kwamba viongozi walioko kwenye mji wa Tunduma hawana uwezo wa kutatua matatizo ya wananchi wa mji wa Tunduma. Hawana uchungu na nyinyi kwa sababu wanajua hamkuwachagua. Hawana uchungu na nyinyi kwa sababu wanajua ndio wanaaga 2025, hawawezi kurudi hata kidogo. Tutacheza nao mwanzo mwisho kuhakikisha kwamba tunawatoa kwenye fensi na hawa watu hawataweza.
Eti wanasema kwamba wanawakilisha wananchi.
Wanawakilisha wananchi gani? Kwa hiyo hii miradi yote inahitajika kukaguliwa kwenye mji wa Tunduma, na ninamwambia mkuu wa mkoa, kwa jinsi ambavyo nimemwangalia jana alivyokuwa mkali, tunataka awe mkali zaidi, na hawa watu wapelekwe polisi, wapelekwe mahakamani, washtakiwe kama watu wengine, lakini pia miradi kaguliwe na taarifa zitolewe kwenye mji wa Tunduma.
Kwa hiyo tunataka matumizi ya fedha
Hatua zilizochukuliwa hizi, mkuu wa mkoa, kuhakikisha kwamba miradi yote ambayo imejengwa kwenye mji wa Tunduma inakwenda kukaguliwa na fedha hizo zinarejeshwa. Lakini pia ndugu zangu wananchi wa mji wa Tunduma, mmesikia taarifa za mkaguzi mkuu wa serikali CAG katika nchi hii. Kuna ufisadi wa kupitiliza ambao umeenda kuonekana, na ufisadi huu ambao umeonekana baada ya ukaguzi ule, tunaona hatua za kisheria hazijachukuliwa kwa mtu hata mmoja. Tunamtaka Mheshimiwa Rais achukue hatua haraka iwezekanavyo kuhakikisha kwamba watu wote walioiba fedha hizi waweze kuchukuliwa hatua. Na Tunduma nimeshangaa sana wamepata hati safi, lakini hati safi waliyopata nataka niwasomee kidogo, muangalie ufisadi uliotokea pamoja na ukaguzi uliofanyika. Nataka niwasomee ufisadi uliotokea. Ndugu zangu wana wa Tunduma, ukienda kuangalia ufisadi ambao umetokea kwenye mji wa Tunduma baada ya ukaguzi wa CAG, hakuna, wanasema kwamba halmashauri ya mji wa Tunduma Ilifanya malipo bila risiti milioni 181 hazieleweki, hawakutoa risiti kwa mtu yeyote. Tafsiri yake ni kwamba kama risiti hazikutolewa, ina maana hizi fedha zimeliwa na wajanja katika maeneo ya mji wa Tunduma. Ndio tafsiri yenyewe, si ndio jamani? Leo wananchi wa mji wa Tunduma, wafanyabiashara mbalimbali wakishindwa kutoa risiti ya shilingi 500 wanakamatwa na TRA, wanalipishwa zaidi ya milioni 4. Leo hii tunashangaa milioni 188 na 81 na laki na laki mbili na elfu kumi na tisa zimeliwa, hakuna mtu yeyote aliyechukuliwa hatua. Lakini pia kuna manunuzi ya bila hati ambayo yalifanyika kwenye mji wa Tunduma, madiwani wanasinzia, ilitumika milioni 123,643,800. Fedha hizi zimeliwa na hakuna mtu yeyote aliyekamatwa. Lakini kuna fedha milioni 165, fedha hizi zimenunua magari. Magari hayo mpaka leo hayajafika kwenye mji wa Tunduma, madiwani wanasinzia kwenye vikao pamoja na mbunge wao. Lakini pia kuna fedha ambazo zimeliwa kwenye mji wa Tunduma, karibuni milioni 60 amekwenda kulipwa mkandarasi. Yaani wamemchukua mkandarasi au local fundis ambaye anakwenda kujenga soko la machinga. Yaani wanakwenda kumuonyesha kwamba eneo hili ndio tutakapojenga soko, alafu akachukua milioni 60 wakamkabidhi. Hivi kweli hiyo ni akili au ni matope? Kwa hiyo haya ndiyo wanayoyafanya. Kwa hiyo ndugu zangu wana wa Tunduma, ninataka kusema kutokana na muda kuwa mchache, ninachotaka kuambia, nataka kuachia jambo moja tu, kwamba viongozi walioko kwenye mji wa Tunduma hawana uwezo wa kutatua matatizo ya wananchi wa mji wa Tunduma. Hawana uchungu na nyinyi kwa sababu wanajua hamkuwachagua. Hawana uchungu na nyinyi kwa sababu wanajua ndio wanaaga 2025, hawawezi kurudi hata kidogo. Tutacheza nao mwanzo mwisho kuhakikisha kwamba tunawatoa kwenye fensi na hawa watu hawataweza kurudi.